Oh haleluya, oh haleluya, amen. Oh haleluya, oh haleluya, amen. Haleluya, haleluya, oh haleluya, amen. Haleluya, haleluya, amen. Haleluya, haleluya, oh haleluya, amen. Haleluya, haleluya, amen. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria masikini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kuona, tena kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Haleluya! Siku ya leo nimekuja katika kijiji hichi kuwahubiria habari njema ya Yesu Kristo aliyolituma niwatangazie nyinyi ambao mliopotea. Najua kuna wengine walevi, kuna wengine wachawi, kuna wengine wazinzi, kuna wengine makahaba. Sasa siku ya leo amenituma niwatangazie nyinyi mliopotea. Kama wewe ni mchawi, Yesu anakuita leo hapa uje utubu dhambi zako. Kama wewe ni mlevi, Yesu leo anakuita uje utubu dhambi zako. Na hata pia amesema dhambi zako ziwe kama nini, ziwe kama nini, atazisafisha zitakuwa kama theluji. Yesu anakuita. Yesu anakuita popote ulipo. Tukisoma Mathayo 11 ukianza na mstari wa 28, nao pia unasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bado Yesu anakuita, anakwambia njooni kwangu nyinyi wote msumbukao na mizigo ya dhambi. Kwa nini mama unateseka na uchawi wako? Kwa nini baba unateseka na urevi wako? Kwa nini dada unateseka na ukahaba wako? Wakati Yesu amesema njoo kwangu, atakupumzisha na atakusafisha. Kama Bwana alivyosema, tubuni na kuiamini Injili. Basi na mimi ninakuja kwenu na kuambia mutubu na pia muiamini Injili, basi mtabarikiwa na kusamehewa kabisa. Haleluya! Yesu muweza.
Binti, habari yako bana?
Salama.
Binti, jana kuna zawadi nzuri sana ambayo umenipatia. Kuna mtu umemleta kwenye himaya yangu.
Kwani wewe mgeni kwa waheri au washari?
Kuwa na amani, alikuwa ni wa amani. Sasa kwa kweli nifanyia hisani, acha na mimi nikupatie baraka zangu, ukanywa hata soda bana. Hii bana, utakunywa soda binti yangu.
Asante.
Sasa usisahau kuleta wengine ukiwaona wenye matatizo mbalimbali, wenye changamoto mbalimbali.
Aya, sawa, asante.
Iya, nguruwe, tuko pamoja.
Basi kama neno la Mungu linavyosema katika Mathayo Mtakatifu sura 28 ukianza na mstari wa 18, nao unasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mmesikia wapendwa, kama neno la Mungu linavyotuambia hapa. Kwa hiyo hata mimi Yesu Kristo amenipa nguvu kuja kutangaza katika kijiji hiki, wale waliokuwa wachawi, wale waliokuwa walevi, wale waliokuwa wavuta bange, Yesu atawaokoa. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuamini neno la Mungu. Mkiamini neno la Mungu basi mtakuwa salama.
Neno la Mungu linatuambia kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Utamchaje Bwana wakati unarewa? Utamchaje Bwana wakati unawanga? Utamchaje Bwana wakati unazini? Mungu hapendi hivyo. Mungu anapenda wale ambao wanaomcha yeye, wanaomtumikia yeye, ni wale wanyenyekevu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru sana mtumishi, at least tunaona Mungu kama katukumbuka katika hiki kijiji. Maana tunasumbuliwa sana na nguvu za giza kiasi kwamba tulihisi kama duniani kote hamna makanisa, hamna watumishi, lakini mpaka tunakuona leo tunajua Mungu katukumbuka katika hiki kijiji.
Usijali mpendwa, maana neno la Mungu limewafikia katika kijiji hiki. Kikubwa tu nahitaji kushikamana, basi yote yatawezekana tukimwamini Yesu. Haleluya.
Amen.
Yes.
Huu ndio utawala wangu, ndio utawala wangu. Hayupo kijiji chote na kitawala mimi.
Sikiliza kijana, wewe nikwambie, kama Mungu amenipa kibali cha kuja kutangaza injili katika kijiji hiki, basi hakuna hata mtu akuja kunitoa hapa.
Sikiliza wewe, huna cha kuniambia, huna chochote cha kuongea. Nimekwambia ukienda kukaa hapa utapatwa na kitu kibaya. Sasa nimefika, nimefika. Mtaa wote wananijua, ulimwengu wote. Hayupo wa kunitisha. Mimi ndio 45.
Ninamwamini Mungu aliye juu. Namwamini Mungu aliye juu. Kwa hiyo sibabaishwi na nyinyi. Njoo tubu kwanza hapa.
Sasa ngoja nikuonyeshe kama mimi ni mkubwa wako na uwezo wa kukufanya chochote. Huu ni mwanzo, huu ni mwanzo.
Mungu, kama ulivyosema katika kitabu cha Yeremia, niite nami nitakuitikia. Sasa nataka unionyeshe juu ya huyu kijana wako. Moto! Fire katika
Wa mwanangu, umeona kama nilichokiona kule?
We, We acha tumeona wote ndugu yangu.
Oh, sijawahi kumuona mchawi live ndo leo. Mtu anatokezea anapotea.
Ah, mimi mwenyewe ndo.
Ah, hapana mwanangu, kijiji kimezidi. Kimezidi uchawi hichi kijiji.
Yaani sisi tushawahi kuona kwenye TV tu basi, yani ndugu yangu. Sio pale.
Kwanza mimi mwenyewe hapa moyo haupo, nahisi nimewacha kule kule. Yaani roho haipo kaka.
Ah, pole ndugu yangu.
Asante sana. Inabidi tukamwangalie kwanza mchungaji.
Tusikilizie kwanza, twende mida baadaye baadaye ndugu yangu. Sasa hivi hapana.
Basi sawa.
Ah, poa ndugu yangu, tuondoke.
Yeah. Yani saizi imefika mwisho kabisa yani. Yani saizi ni mchana live tunawaona bila chenga, tofauti na vile tunavyoona usingizini. Yani hapana kiukweli. Yani ile kama unaona movie. Tumeshawachoka, tumeshachoka kiukweli, tumechoka kabisa yani. Yani na sijui mchungaji yuko na hali gani.
Jambo la kusikitisha kwanza kwa kweli. Yaani anatokea mbele ya mtumishi wa Mungu, afu hata haogopi, yani yuko free. Yaani anafanya mambo yake. Hivi kweli hawa wachawi hao kweli? Hivi kijiji hiki kina nini lakini? Hawa wachawi mpaka lini? Itaishia lini kweli mamangu eh?
Yani sasa siko sawa kabisa, siko sawa kabisa yani. Yani sijui kama leo hata nitalala usiku, sijui. Kama nimeona mchana hivi, yani sijui kama usiku nitalala leo. Maana at least nikipoa labda nitakuwa na maamuzi mengine.
Halo. Basi twende tukamwone huyo mchungaji kwanza, tuone tujue hali yake vipi.
Mi hapana kiukweli. Siko sawa, siko sawa kabisa. Siwezi kwenda kwa sasa hivi kiukweli, bado nimeconfuse. Siko sawa.
Kwanza mimi hapa nilipo nina njaa, naenda zangu nyumbani kupika.
Halo, au sijui mimi mwenyewe sijui nitaenda kumuona baadaye. Jambo linasikitisha lile dadangu. Mimi mwenyewe naona nitaenda kumuona baadaye.
Mchungaji, kile ambacho kilichokukuta pale muda kidogo pale ni kile ni kidogo, kisije kikakutokea kikubwa. Mimi nakushauri bora uondoke.
Kwa hiyo ina maana na wewe ni mchawi?
Hapana, mimi sio mchawi, ila mimi nakuonya tu ili kuokoa maisha yako.
Sasa nakwambia, nakuagiza kwa huyo ambaye aliyokutuma kuja kuniambia hizo habari mimi, mwambie kwangu amegonga mwamba. Ninaye Yesu Kristo ambaye anayenipigania mchana na usiku. Ubarikiwe.